Njia ya Yesu Kristo watu wanasamehewa dhambi. Kwa njia ya Yesu Kristo watu wanaponya magonjwa. Kwa njia ya Yesu Kristo watu wanapata neema. Kwa njia ya Yesu Kristo waliokuwa wazai wanazaa. Kwa njia ya Yesu Kristo waliokuwa wagonjwa wanapata afya. Kwa njia ya Yesu Kristo aliyefungwa na dhambi kwa miaka mingi anapata uzima. Ukimwamini Yesu Kristo unapata uzima. Na mimi hapa leo niwaletea habari za Yesu Kristo ambaye utakayemwamini akiwa na imani anapata uzima. Watu wa Kimadange, sikiliza niwaambie habari njema za huyu mwanaume anayeitwa Yesu, ambaye ndiye ambaye aliyekuja kuleta uzima, aliyekuja kuleta ukombozi. Inawezekana umekamatwa, inawezekana hatima yako imeibiwa, lakini yupo mmoja ambaye yeye ndiye aliyekuwa na hatima yako. Unatamani kuwa mzima, unatamani kuwa hai, Yesu yupo kwa ajili yako. Unatamani kuwa salama, Yesu yupo kwa ajili yako. Dhambi iliyokukamata muda miaka mingi, utakapomwamini Yesu, yeye ataachilia uzima. Utakapomwamini Yesu atakupa uzima. Kama kuna mtu ananielewa hapa, sema amen. Amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie, nimekuletea habari njema za huyu Yesu Kristo. Nimekuletea kwa habari za kufunguliwa kwako. Nimekuletea habari za ukombozi wako. Inawezekana upo mahali hapa mtu unanisikia maneno haya na ukweli kabisa umefungwa kwa muda miaka mingi. Watu wakikutazama wanakuona uko salama, lakini mwenyewe unaelewa wewe, lakini mwenyewe unatambua wewe ya kwamba uko salama. Nataka nikwambie, unafanya biashara, unafanya kazi, unalima, chochote unachokifanya, kama Yesu hayupo, nataka nikwambie utawafanyia watu wewe, utawafanyia watu wewe. Mimi niliyoko mahali hapa nimekuambia, natokea Mtwara, natokea Mtwara. Nataka nikwambie mwanangu, yani kule mwanangu, kama una Yesu na ukaenda Mtwara, nataka nikwambie utafanya kazi bure, lakini ukiwa na Yesu popote pale unatamba. Ukiwa na Yesu popote pale unatamba, maana Yesu yupo ndani yako na wewe upo ndani ya Yesu. Hakuna jambo litakalo kumaliza, hakuna jambo litakalo kusumbua. Sikiliza nikwambie, ewe binti uliyoko mahali hapa, nataka nikwambie, kama una Yesu ni kazi bure. Utakuwa ni mtu ambaye leo unapata lawama hizi, kesho unapata lawama zile. Ni kwa sababu Yesu yupo ndani yako, ni kwa sababu Yesu yupo ndani yako. Lakini utakapomruhusu Yesu awe ndani yako, yeye atakupa uzima. Amen. Haleluya. Sikiliza nikwambie mwanangu, muda wangu ni mpana, muda wangu ni mchache. Sikiliza nikwambie, sikiliza mwanangu nikwambie, siku moja nilikuwa pale Mtwara, nilikuwa nafanya kazi hoteli moja hivi, nilikuwa pale napika chakula pale. Sikiliza, kulikuwa na bosi wetu. Yule bosi wetu alikuwa ni mlevi bara, alikuwa akinywa pombe na kunywa konyaki, akinywa konyaki akikaa kwenye kiti, yani anajikojolea hapo, watu wanamwangalia wanaanza kumcheka, wanamdharau. Na ni mtu mzima, usikiliza, yeye ni mtu mzima na familia, lakini ulevi wa pombe ulikuwa unamfanya heshima yake ishuke. Ulevi kwa sababu ya pombe, hali yake ilikuwa inadhoofika, hali yake ilikuwa ni duni, watu wanamcheka, watu wanamsomea, watoto wadogo wanamsomea kwa hali aliyokuwa nayo, kujikojolea kisha rewa. Sasa ifika mahali mwenyewe ile hali alikuwa anaichukia, ifika mahali ile hali mwenyewe alikuwa haitaki, na akatangaza siku nakumbuka, akasema kuanzia sasa sitaki tena pombe na sinywi tena pombe. Nataka mkiniona nikinywa pombe muikamate chupa nini muitupilie huko. Amen. Sikiliza nikwambie mwanangu, hapa ninakueleza kwa habari za Yesu Kristo. Bila Yesu huwezi kufanikiwa, bila Yesu huwezi kufanikiwa. Huyu bosi wetu siku moja akakaa wiki ya kwanza akunywa pombe. Ndio. Siku ya kwanza mwanangu pombe akasema mimi sinywi tena pombe, maana nadhalilika, nadhalilika, watu wananicheka, pombe tena basi. Ndio. Akakaa mwanangu wiki ya kwanza akavumilia bila kunywa pombe. Wiki ya pili tukasema hakika huyu bosi wetu leo ameacha pombe, hanywi tena pombe, na kwa kweli ameshinda dhambi ya kunywa pombe. Ndio. Sasa mwanangu, wiki ya pili, siku ya Jumatano hivi, siku ya Jumatano hivi, tunashangaa bosi wetu amekaa kwenye kiti, chini kuna maji makubwa makubwa, chupa kubwa ya maji makubwa, amekaa kwenye kiti na chupa iko pale, lakini tunashangaa mtu mbona amelala mapema.
Kumbusha bosi wetu, bosi, bosi, muda umefika wa kufunga. Tunashangaa bosi hajielewi, bosi haeleweki. Tukasema hapana, kama amelewa. Tukagusa ile chupa tukaitikisa, tukajaribu kunusa nini kuna nini kwenye chupa kipo, tukaangalia kumbe ni konyaki. Tukasema kumbe bila Yesu mwanangu haiwezekani, kumbe bila Yesu mwanangu haiwezekani. Sikiliza, tuliponusa ile chupa kumbe inanukia konyaki. Akachukua konyaki kaamua kutia kwenye chupa.
Ndio.
Tukafika asubuhi yake tukabidi tumuulize bosi wetu, ulituambia pombe huwezi kunywa tena, imekuwaje?
Ndio.
Bosi akasema, yani kwa kweli nyinyi hamunielewi. Mimi mwenyewe moyo wangu hautamani kunywa pombe.
Ndio.
Moyo wangu mwenyewe hautaki kabisa pombe, lakini nashindwa.
Ndio.
Hasa mtu akiwadange, inawezekana kuna hali inayofanana na hii ambayo iko ndani ya moyo wako, ambayo inayokutesa kwa miaka mingi. Inawezekana ikawa ni sigara, inawezekana ikawa ni bangi, inawezekana ikawa ni umalaya. Hautamani kudangadanga, lakini unajikuta tu unadanga. Sikiliza nikwambie, nimekuletea habari za Yesu, nimekuletea huyu mwanaume ambaye kila atakayemruhusu aingie ndani yake anabadilisha mambo kutoka kwenye hali ambayo ilikuwa inakutesa na unakuwa salama. Kwa Yesu maisha, ukamwamini Yesu Kristo. Jambo la kwanza Yesu ambalo atakalofanya ndani yako, atakusamehe dhambi yako, utasamehewa dhambi yako. Kama ulikuwa ni mlevi, Yesu atakusamehe. Kama ulikuwa ni mvuta bangi, Yesu atakusamehe. Kama ulikuwa ni mchizi, Yesu atakusamehe. Kama ulikuwa ni mchawi, Yesu atakusamehe. Hilo jambo la kwanza ambalo Yesu analifanya wale wote ambao watakaompokea na watakaompa maisha, anawasamehe dhambi zao. Lakini jambo la pili, anaondoa ile kiu ambayo iliyokuwa inakutesa kwa miaka mingi. Kama ulikuwa ni malaya, hiyo hali ya malaya Yesu anaiondoa. Kama ulikuwa ni mvuta bangi, ulikuwa ni mlevi, ulikuwa ni mnywa pombe, ulikuwa ni mtukanaji, ulikuwa ni msengenyaji, Yesu anaondoa hiyo hali, unakuwa salama. Na ndio maana watu wa Kibadange, mpokeeni Yesu leo, amini Yesu leo, amini Mwokozi leo, amini huyu mwanaume, maana yeye ana uwezo wote, yeye anatenda mambo makubwa, yeye anafanya vitu vyote. Anasema njoo mwanangu, njooni ninyi nyote ambao mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Atakayekuja kwa Yesu atamsamehe kabisa. Inawezekana unasumbuliwa na mzigo wa dhambi, inawezekana unasumbuliwa na mzigo wa magonjwa, yamekuwa ni mzigo kabisa, lakini Yesu jioni ya leo anakuita mama, jioni ya leo anakuita baba, anasema njoo kwake, anasema njoo kwake ili uweze kuwa salama. Sema amen.